Umeshafanya mazoezi tayari? Mazoezi umeonaje?
Poa, zoezi fresh.
Kesho unacheza na Yanga, una nini cha kuambia wana Coastal Union?
Sisi nachoweza kuambia timu yangu ni kwamba tucheze mpira, mpira ule ule ule. Yeah.
Labda unaahidi nini sasa labda kwa ushindi wa magari, labda magoli kama mangapi au namna gani, yani watie vizuri moyo wana Coastal Union.
Ama unajua mpira una njia zake, sio kurupuka tu. Jitahidi kucheza kama tunafuatisha mafundisho ya mwalimu
Ndio.
na kucheza ile teamwork kabisa ili kuweza kupata ushindi wa kesho.
Ndio.
Of course tunajua kama Yanga timu kubwa sana. Tutakiwa kujiamini na mpira ni ule ule siku zote.
Yanga wamefanya vizuri katika usajili, kuna Makambo na wengine wengine. Hamna pressure yote ya mchezo wa kesho?
Hamna pressure yote. Kujiamini tu.
Okay, tumeona ligi imeanza na ligi haina mdhamini. Una kitu gani chochote cha kuweza kusema kuhusiana na ligi haina mdhamini? Kuna changamoto zote au namna gani yote kuhusiana na timu ndogo?
Hilo sina la kusema.
Ndio.
Kati ya hilo.
Vipi lakini timu umelionaje na mwalimu na wenzako jinsi ulivyojumuika?
Mwalimu wetu yuko sawa, yuko vizuri na mpaka sasa hivi kama unaona tujafungwa, lakini tunazidi kujitahidi kukaza. Lengo ni lile lile tu. Pambane mpaka tufike.
Vipi kuna namna yote unaweza kuchukua ubingwa?
Obvious. Chochote kinawezekana.
Ni Dr. Francis Kitambi Mganga, ni daktari wa Coastal Union. Hapana, kikosi changu mpaka sasa hivi sina injuries, wote wako fit na afya njema kabisa. Kwa kweli sina tatizo, kwa hiyo namshukuru Mungu.
Kutana nazo.
Changamoto tunazipata kwa sababu kunapokuwa na mabadiliko lazima haya yatokee, lakini tumejiweka tayari kwa hilo. Zamani ilikuwa watu wanapata mapato kutokana na kiingilio, hata hivi ilikuwa haitoshelezi timu. Kwa hiyo sisi tumejiandaa na uongozi wa Coastal Union umejiweka tayari kwa hilo, pamoja na kwamba sasa hivi wafadhili kuna tatizo, lakini tunajiandaa kwa hilo. Kwa hiyo kitu kitokea lazima mtu ukikabili, uwe nacho tayari na uwe tayari kukifanyia kazi, na sisi tunakifanyia kazi hilo. Kwa hiyo sisi halitutishi sana hilo.
Vipi unauonaje mchezo wa kesho dhidi ya Yanga?
Mchezo wa kesho tuombe kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu mpira unadunda. Huwezi ukasema mimi leo sasa hivi nitafanya hivi hivi, unasikia mpira unadunda na kuacha pale, lakini sisi tumejiandaa ipasavyo kuwakabili na vijana wangu wako fit, kama nilivyosema, sina injuries, wote wako sawasawa kabisa na wako tayari kuwakabili hawa jamaa wa Yanga.
Asante.
Asante sana, nashukuru kwa hilo. Tuombe Mungu tu na tuombe dua kwa wapenzi wetu wa Coastal Union, kwa sababu najua kesho hapa watamwagika na wanaipenda timu yao, kuanzia vijana mpaka wazee mpaka hata vikonge, watuombee dua, inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia kwa hilo.